Tuliangalia somo linalosema kwamba karama za Roho Mtakatifu, lakini katika karama za Roho Mtakatifu tuliweza kuzigawanya kwenye makundi makubwa mawili. Kundi A tulizigawanya kama karama tano au huduma tano ndani ya kanisa ambazo kwa Kiingereza tuliziita five fold ministry au ministerial gift. Na kundi la pili la karama za Roho Mtakatifu tukasema kwamba they are called instrumental gift. Instrumental, the function of instrument is to play. If it is guitar, you play a guitar. If it is a drum, you play it. Kwa instrumental gift ambazo ni ziko tisa, kazi yake nini? Ni kuplay mtu unapokuwa kwenye hizi ofisi tano, unapokuwa kwenye ofisi ya utume, unapokuwa kwenye ofisi ya unabii, unapokuwa mwinjilisti, unapokuwa mchungaji, unapokuwa mwalimu, unapokuwa kwenye huduma ya. Kazi ya hizi karama tisa ni kukusaidia uweze kufanya kwa ufanisi kwenye zile ofisi sita ndani ya kanisa. Lakini leo siku ya pili tutaangalia kuhusu karama za Roho Mtakatifu, na nitaenda kwenye topic ambayo nikwambia leo nitafundisha siku ya pili. Alafu kesho nitafundisha kuhusu karama za Roho Mtakatifu. Nitafundisha zile karama tisa za Roho Mtakatifu. Jana nilizigawanya kwenye makundi matatu. Nilizigawanya kwenye kundi la utendaji, kwenye kundi la karama za Roho Mtakatifu ambazo zimegawanywa kwenye kundi la mafunuo, na karama za Roho Mtakatifu ambazo zipo kwenye kundi la tatu ambayo ni karama za unenaji. Lakini leo sitazungumzia kuhusu karama. Kesho ambayo tutakuwa na impartation service, nitazungumza kuhusu hizi karama tisa, lakini nitazizungumza kwa ufupi sana, na nitaongelea kuhusu karama moja ambayo inaitwa karama ya njaa na kiu ya Mungu. Kwa sababu kabla Mungu hajaachilia hizi karama zingine tisa, kabla hizi karama zingine tisa hazijaanza kutenda kazi kwenye maisha ya mtu, Mungu kuna karama ambayo huwa anaita Roho Mtakatifu, kuna karama ambayo anaiachilia ambayo ni karama ya njaa na shauku ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Hiyo nayo ni karama ya Roho Mtakatifu. Nikwambia kwamba karama is something that you are given. Karama that it is a gift. Na nikwambia kwamba everything that we have, it is a gift from God. You understand me? Na nikasomea kitabu cha Yohana 3:27 sema kwamba kwa maana hawezi mtu kuwa kupata neno lolote kama mbingu hazijampa. Hawezi kuwa na uzima kama mbingu hazijakupa uzima. Hawezi kuwa na chochote ulichonacho kama mbingu hazijatoa zikakupa wewe. Maana that reason kwamba una kitu fulani, una afya, una akili timamu, you have a sound mind. Maana mbingu zimeachilia hicho kitu uweze kukipokea kwenye maisha yako. Na kama mkipokea hata maana yake nini? Hicho kitu ni zawadi, maana yake ni karama au ni kipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. So tomorrow we talk about 9 gifts of the Holy Spirit. Then nitakuongezea karama ya 10 ambayo tutakaa sana kwenye karama ya njaa na kiu ya kumtafuta Mungu, ambayo ndio karama kubwa ambayo Roho Mtakatifu anaiachilia kwa watu ambao huwa anataka kuwatumia kama sauti ya vizazi, kwa watu ambao wanataka kuwatumia kama waimbaji kwenye kizazi, waimbaji kwa mataifa, waimbaji kwenye bara, waimbaji kwenye ulimwengu mzima. Wanaiachilia anapotaka kutengeneza wainjilisti kama kina Reinhard Bonnke, kina Daniel Kolenda, kina nani, kina wengine ambao kina Billy Graham na wengine watumishi wakubwa ambao unawajua. Wanaachilia karama ambayo inaitwa karama ya shauku na njaa ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Hiyo ni karama ambayo Mungu anaiachilia kwa watu anapotaka kutengeneza wachungaji wakubwa, alipotaka kuwatengeneza kina Benny Hinn, hakuwatengeneza hivi hivi. Walipokuwa wanatengeneza kina Pastor Chris na wengine kina Gwajima, kina Kabigumila, kina Pastor Tony, kina nani, unawaona wote wale walipokuwa wanatengeneza, karama ya kwanza ambayo walipewa, hawakupewa kunena kwa lugha kwanza, hawakupewa chochote kingine kwanza, hawakupewa neno la unabii wala neno la hekima. Walipewa kwanza kiu na njaa ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Hiyo ni kiu, ni karama ambayo Mungu akiachilia, unaweza ukaamka kabisa, ukaamka unazo hela za kutosha, una milioni 1 kama balance, kama pocket money, lakini ukajikuta hamu ya kula haipo. Hiyo ndio karama ambayo Mungu anaiachilia. Wengi inawezekana mnasahau kwamba nawezaje kufunga, nikijaribu kufunga huwa siwezi. Mtumishi wa Mungu, mimi kuja ibadani huwa ni mzigo. Ni kwa sababu hujapata hii karama ambayo wanatengeneza watu wakuu, ambao wanatengeneza wanasiasa wakubwa kwenye ufalme wa Mungu, ambao wanatengeneza sponsors, wawezeshaji wa huduma ya Mungu wakubwa kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo karama inaitwa karama ya njaa na kiu ya Mungu. Ukipewa hiyo karama, ndugu yangu, kufunga siku 40 ni jambo la kawaida. To fast one week, 2 weeks without drinking water or it is just normal. But it doesn't all happen. Mpaka upewe hii karama ya njaa. Maana hii karama inakwenda inakulazimisha uende tu kwa Mungu. Ukiondoka tu kwa Mungu kidogo, ukila ukipeleka kijiko kimoja, unaona hakishuki, unasikia ni ndani kuna waka moto, yani unakuwa hujisikii vizuri. Usiomba kwa siku, yani unakuwa huna utulivu mpaka ukaombe, mpaka ukafunge, mpaka ukakae kwenye magoti, uliitie jina la Bwana kwa ajili ya kizazi chako. Sio, unanielewa? Hiyo ni karama kubwa sana ambayo kila mmoja huwa anahitaji. Na ni karama ambayo huwa ni ya kwanza Roho Mtakatifu kuiachilia anapotaka kutembea na mtu mmoja. Nadhani unanielewa. Somo la leo nilikuwa nakupa tu, najaribu kuonyesha kitu ambacho tutajifunza kesho, alafu nitakuombea, nitakufanyia impartation ya karama za Roho Mtakatifu.
Leo tunajifunza experiencing personal revival through prayer. Experiencing personal revival through prayer. Kutembea kwenye uamsho binafsi kwa njia ya maombi. Au ni namna gani maombi yanaweza kazaa uamsho binafsi kwenye maisha ya mtu? Kwa sababu ukubali, ukatae, utake, usitake, kila kitu ambacho unakiona kiko kwenye ufalme wa Mungu kinadumu, kinakuwa, kinaongezeka, kinafanikiwa, kilizaliwa kwenye maombi. Sio nielewa mtu wa Mungu? Sio nielewa mtu wa Mungu? Na ndio maana anasema kwenye Isaya kwamba as soon as Zion travailed, she gave birth to his children. Maana mara Sayuni alipoona utungu alizaa watoto wake. Maana ile travailing, ukirudi kwenye Biblia ya Kiingereza, kwenye Kiswahili anasema kwamba mara Sayuni alipoona utungu alizaa watoto wake, lakini ukirudi kwenye Biblia ya Kiingereza anasema kwamba as soon as Zion travailed. Travailing is the kind of pain that gets a woman when she is on the same stage of labor. It is called travailing. And when the Bible says travail, it means to pray. So if God wants to give birth, if you want to birth anything in your life, if you want to birth a business, you want to birth international ministry, you must birth it in the place of prayer. Kama unataka kuzaa biashara za mafanikio, unataka kuzaa ushawishi, unataka kuzaa vitu ambavyo sio vya kawaida, ambavyo kila mtu akivitazama anasema hapa kuna mkono wa Mungu. Hivyo vitu vinazaliwa kwenye eneo la maombi, sio kwenye kuvaa suti. Umenielewa? Umenielewa? Naweza nikamwita mtu yote nikampa suti yangu aliyovaa viatu mpaka chini. Nikamwambia fundisha. Hapo unajua kwamba sio suti ambayo inafanya mtu awe kwa namna fulani. Maana kuna kitu lazima awe ameshakichukua amekibeba kwenye mgongo. Anacho sio cha kufake wala cha kuigiza. You can pretend everything I am doing. You can pretend my voice, you can copy my voice, you can copy my style I pray, lakini hauwezi ukakopi matokeo. Sio nielewa? Kwa chochote ambacho kinazaliwa kinazaliwa kwenye eneo la maombi. We travel in the place of prayer. Radashadabakuza. Wangapi wanafahamu Benson Idahosa? Benson Idahosa ni mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa kule Nigeria. Alikuwa anakaa kwenye mji mmoja ambao ulikuwa unaitwa Benin City. Benin City ilikuwa ni mji, sio ilikuwa ni mji mdogo sana ndani ya taifa la Nigeria. Lakini wakati wa enzi za Idahosa anaishi, Benin ilikuwa kama capital city ya nchi ya Nigeria. Kwa nini? Kwa sababu alikuwepo mwanaume mmoja ambaye alikuwa anaomba. Sawa, muda usingependa kueleza kwa habari ya huyu jamaa mmoja alikuwa anaitwa Benson Idahosa. Lakini mtu wa Mungu kawaida yake alikuwa ana kawaida ya kuomba masaa 8 kila siku. Masaa mangapi? Masaa mangapi? Ndio nishaanza kufundisha kuhusu maombi. Kwa ukiona point ni ya kwako ichukue, kana kama ukiona ni ya muhimu zaidi note, iandike chini. But don't take notes. Don't just write notes, take notes. Don't just write notes, take notes. Sawa? Nataka wewe unachukua notes, sio wewe unaandika notes. Kuna watu wanaandika tu notes lakini hawachukui notes. Kwa hiyo anakuwa na notes kwenye madaftari yake za mambo ya Mungu, lakini ukija kwenye maisha yake hazionekani. Why? Because he just write notes down. He don't take those notes na kuzifanya kuwa sehemu ya maisha yake. Sio neno mtu wa Mungu. Haya. Maombi ni nini? Maombi ni nini? Sharadabagatosalikabadiama. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Hey, unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Wakapakatosa balande. Maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu, au maombi ni mawasiliano kati ya mtu na sehemu ya juu au mamlaka ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni watu sawa, na watu sio tu kwamba ni watu, sisi ni Wakristo, ni watu, lakini sio kwamba tu ni watu ambao tumeokoka, sawa. Lakini that fact kwamba wote tumeokoka haitufanyi wote kuwa sawa. Ni wote tumeokoka, lakini na wote ni watumishi wa Mungu na wote tunaenda mbinguni, lakini we are never the same. Hata uzito ambao Mungu anampa kila mmoja is never the same from one person to another. Sio nielewa? Maanake tupo kwenye ranks, tupo kwenye levels. Sasa naposema maombi maanake nini? Maombi maanake unakuwa unafanya mawasiliano wewe mtu unakuwa unafanya mawasiliano na Mungu au kwenye mamlaka iliyoko juu yako. Sio lazima awe Mungu, anaweza akawa ni miungu au kitu ambacho kipo juu ya mamlaka ambayo unayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni maombi. Like as for Christian, wewe chukua maana hii hapa, maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Naposema mawasiliano, maana yake ni mawasiliano. Maana ya mawasiliano maana yake ni mabadilishano ya taarifa. Communication is an exchange of information between two sides, two or more sides. Ndio mawasiliano. Kwa napokuambia maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu, maana yake ni mabadilishano ya taarifa kati ya mtu na Mungu. Sawa? Maana yake wewe unampa Mungu taarifa zako ambazo unazijua au ambazo huzijui kama unaomba katika roho, na Mungu anakupa taarifa ambazo anajua kabisa unahitaji kuzifahamu na zitakusaidia, zitakubeba kwenye maisha yako. Kwa hiyo mnakuwa unafanya mbadilishano wa taarifa. That is communication, and a communication in the spirit called it prayer. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, wainua, wainua, wainua Bwana, wainua, wainua Bwana, unaponya, unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana. Naamini kuna mtu mmoja ananielewa. Naamini kuna mtu mmoja ananielewa. Basi dakika kama 15 za kujifunza. Sawa? Wangapi wamenielewa kwenye maana ya maombi? Kuna aina nyingi za maombi, kuna namna nyingi za kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika mambo ambayo maombi yanafanya kwenye maisha ya mtu. Nataka tuangalie hicho kipengele kimoja tu. Tutaangalia pointi kadhaa kama 10, tukiweza kufika 10, 15, tutalibariki jina la Bwana. Tukiweza kuishia moja au mbili, na mimi utabarikiwa pia. Mambo ambayo maombi yanafanya kwenye maisha ya mtu. Lakini kabla tujaenda kwenye mambo ambayo maombi yanafanya kwenye maisha ya mtu, ni lazima kwanza tuangalie kwa nini tunaomba au kwa nini tunatakiwa kuomba. Pointi ya kwanza, kwa nini tunaomba? Kabla tuende kuangalia mambo ambayo maombi yanafanya kwenye maisha, tuangalie kwanza kwa nini tunaomba. Why do we pray? Why we must pray? Ukisoma katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza anasema kwamba akatoa mfano akasema kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Ukisoma Biblia ya Kiingereza huwa inanifurahisha sana kwa sababu inafafanua vizuri. Na anasema kwamba he spake a parable unto this end that men ought always to pray and not to faint. Na mahali pengine anasema kwamba ombeni bila kukoma. Ukienda Filipi 4:6 anasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Bwana. Sababu ya kwanza kwa nini tunaomba, tunaomba kwa sababu kuomba ni amri ya Mungu. Kuomba ni amri. Andika, kuomba ni amri. Ombeni bila kukoma. Kesheni mkiomba, watch and pray. Msijisumbue kwa neno, bali katika kila neno kwa kufunga na kufanyaje na kuomba. Na ukisoma Zaburi 32 mstari wa 5 anasema kwamba mtaua na kuomba wakati unapopatikana, hakika maji makuu yajapo hayatamgharikisha au hayatamfikia yeye. Kwa ukisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, ni mahali pengi sana utakutana na Biblia inakushauri au inakuamuru kwa habari ya kufanyaje ya kuomba. Kwa kuomba ni amri. Prayer is not an option. To pray is not an option. Kuomba sio kwa ajili ya wenye njaa, sio kwa ajili ya wenye shida. Kuomba ni mfumo ambao unakusustain, unakupa uhai wa kimungu kwenye maisha yako. Mungu anakuambia pray. Na maana kuomba ni mawasiliano, na unajua mahusiano yote ni huwa yanakuwa kwa kadri ambavyo mawasiliano yanakuwa yanazidi kuwa ya karibu zaidi. Maana yake mawasiliano kwenye mahusiano yakianza kufifia, ukawa unatuma SMS asubuhi unajibia jioni, au unatuma SMS wiki nzima, oh si shalom nini, wiki nzima hujajibia, ujue tu au mahusiano yanaelekea kuvunjika, is a matter of time. Au kwa tafsiri ya kwanza kusaidia kwamba yameshavunjika, bado tu mnatufike kwamba yani ile tu kila mtu apate amani ya kwenda zake, lakini yameshavunjika muda mrefu. Why?
Relationship is communication based. Kwa hata uhusiano wako na Mungu, unaamuliwa na level ya mawasiliano ambayo unayo na Mungu. How much time do you give God in prayer per day? Out of 20, 24 hours, how many hours do you give God in prayer, in studying the word? It will determine the extent of the deepness of your relationship with God. Na ndio nimekwambia we are all Christian here, we are all born again, but we are never the same. Never the same. Na hata Mungu anapochukua, we are never the same. And you cannot be the same. Kuna watu wanasema kwamba hawana muda wa kuomba kweli. Wanatoa sababu nyingi sana za kutokuomba, za kutokuja ibadani, za kutokufanya shughuli za kimungu kwa kutoa hoja kwamba wako busy. Au nimetoka saa 12 kamili, mnisamehe, mimi simsemi mtu, mimi nahubiri tu kawaida. Sawa? Lakini hakuna sababu yote ambayo inakufanya wewe usiwe na muda wa kuomba, usiwe na muda wa kusoma neno, usiwe na muda wa kuja ibadani. Hakuna MD sio ngumu kiasi hicho bwana, usidanganye. Au wewe unasoma MD gani? Hii MD ya kukaliti unakwenda kujibu mtihani ya kufaulu kwa kusoma vilimo. Ndio unasoma ndio utaambia kwamba unakosa muda kwa ajili ya Mungu. Ah, hapana. Labda kama kuna MD nyingine ambayo hatuijui. Ni hii sio ambayo tunaijua ambayo inakuonyesha muda na Mungu kweli. Kuna mtu mmoja kwenye maandiko alikuwa anaitwa Daudi. Daudi alikuwa mtu ambaye alikuwa anapenda sana kukaa kwenye maombi, kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua kwamba ni lazima niombe, kuomba ni lazima, ili niendelee kupanda juu, ili niendelee kung'aa, huduma yangu endelee kung'aa, jina langu endelee kung'aa, niendelee kung'aa kwenye kila kitu, ni lazima niwe mtu wa kuomba. Kwa sababu alikuwa anitambua hilo, inawezekana ilikuwa ni bora akose muda wa kwenda kufanya mazoezi ya mwili, kurusha mishale, kufanyaje, kukata upanga, lakini lazima apate muda wa kwenda nyumbani mwa Mungu mara 10, 10 times per day, 10 times per day. Kwa sababu gani? Anasema mara 7 nitakusifu na mara 3 nitakuomba. Maana alikuwa anaenda kuomba Mungu, kuomba mara 3 kwa siku na kusifu mbele za Mungu na kuabudu mara 3, mara 7 kwa siku. So it makes a total of 10 times that God entered in the presence of the God to communicate, to commune with God, kujamiana na Mungu, kutengeneza, kuhakikisha kuyaganga yale mahusiano, kuhakikisha kwamba anaanza kuambukiza zile tabia za uungu. Alikuwa anajua umuhimu. Sasa niambie, are you busier than the king? Can you be busier than the king? You cannot. You can actually not be. Unless you are a king. Unless you are a king. Kwa kutokuwa na muda wa kuomba Mungu, sababu huwa sio ubize, ni kutokujua umuhimu wa kwa nini uombe, kwa nini uje ibadani, kwa nini ukafanya shughuli za kiroho na kuacha vitu vingine. Kwa sababu kuja ibadani inamaanisha kwamba you don't have anything to do. Inamaanisha kwamba you have a lot of stuff to do. Weza iwe ka biashara ndogo ndogo hizi, weza iwe ni huduma za wapi au chochote kile au kusoma, lakini unaamua kususpend na kuja kumpa muda Mungu. Na nikwambie jambo moja, hautaki kumpa Mungu chini ya masaa 2 na dakika 40 kwa siku. Kwa sababu that's a one, yani that's a tithe for God. Yani maana yake hiyo ni moja ya kumi ya muda ambao Mungu anakupa kila siku. Kwa kumpa Mungu chini ya lisali moja kwa siku ni kumwibia Mungu muda wake. Na ukimwibia Mungu muda wake, rafiki yangu, nakuhakikishia kwamba lazima utaulipa huo muda. Lazima utaulipa. Ukimwibia Mungu moja, yani masaa mawili yake dakika 40 kwa siku katika muda ambao amekupa ukamwibia, you must pay for it. Na ndio maana kuna watu wanakesha, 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 wanasoma kila kipindi yupo, kila sehemu yupo, lakini unashangaa, bwana, nini, kimetoka, amepata changamoto fulani. Koti. Na ibada alikuwa haji. So unajiuliza sasa inakuwaje? Au unaweza hata usirudie. Ukasema kabisa miaka 3 kamaliza on time, pa. Lakini haujui ni wakati gani Mungu atakuja kutaka muda wake. Yaani huwezi ukamwibia Mungu na huwezi ukamwibia Mungu na akakuacha uende bure bure. Kuna mahali utalipia huo muda ambao uliuiba kwa Mungu. Au mtu wa Mungu, Mtu wa Mungu unanielewa? Kwa hiyo tunaomba kwa sababu kuomba ni amri. We must pray.
Biblia imetuagiza kuomba. Yesu alituagiza tuombe. Mungu alituagiza tuombe. Sawa mtu wa Mungu? Sawa mtu wa Mungu? Ngoja niangalie muda wangu nijue naongea nini na siongei nini. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Wabariki, wabariki, wabariki Bwana. Wabariki, wabariki Bwana. Kwa kama kuomba ni amri, maanake usipoomba unakuwa umevunja amri ya Mungu, unakuwa umekiuka maelekezo ya Mungu, na ukikiuka maelekezo ya Mungu huwa inatafsiriwa kama dhambi, kwa sababu dhambi ni uasi, ni kuasi maagizo ambayo Mungu anakuwa amekupa. Sio, umenielewa mtu wa Mungu? Na ndio maana ukisoma Samueli wa kwanza 12:20 anasema kwamba lao nisije nikamtenda Mungu dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Anasema nisije nikamtenda Mungu dhambi, sio kwa kuzini, sio kwa kuiba, sio kwa kusema, kwa kuacha kuwaombea ninyi. Hapa alikuwa anaongea kwa sababu kwa habari ya kuombea watu wengine, lakini sio tu kuombea, hata usipoomba kwa ajili ya maisha yako, that is a sin. Au basi nisitumie sin, mtumishi wewe na watu, that is an error, au ni kosa kwenye ulimwengu wa roho, na kama ni kosa umelitenda, you must pay for it. Unanielewa? Kwa dhambi ya kwanza ya usipoomba ni kwamba unakuwa umekiuka amri ya Mungu. Dhambi ya pili ya usipoomba, kutokuomba ni kiburi. Hata siku nilisema kutokuomba ni kiburi. You are not praying, just simply telling God kwamba mimi Bwana, masomo yangu Bwana, naweza nikamudu kwa kukaa darasani masaa nikasoma, naweza nikamudu wazazi wakawa na afya, afya yangu naweza nikaitengeneza nikaimendi kwa kula matunda, kula chips kavu na soda, yani mimi najiweza. I don't need your help. Nikuambia kwamba mimi sihitaji msaada wako. Yaani hata kama huna hiyo nia, lakini usipoomba unatafsiriwa hivyo. Na dhambi ya tatu ya usipoomba unamzuilia Mungu kupokea utukufu kupitia maisha yako, kwa sababu every time when you pray, every time when you pray, God will come and answer your prayer. And when God answers your prayer, He is glorified through your life. And when He is glorified, maana yake Mungu anachukua utukufu na anajipatia sifa katikati ya miungu wengine. So when you don't pray, unazuia utukufu. Na ndio maana nasema kwa kitabu cha Yohana 13:14 kwamba ombeni lolote nami nitalitenda, ombeni lolote kwa ajili yangu nami nitalitenda, ili Mungu atukuzwe kupitia nani? Kupitia mwana. Kuna watu wanafikiria kwamba Mungu hapendi kujibu maombi. Katika vitu ambavyo Mungu anavipenda sana na amespecialize ni kwenye kujibu maombi ya Wakristo. Ni kwenye kujibu maombi ya watoto wake. Anapenda sana. Kwa sababu anapojibu maombi huwa anatukuzwa kupitia majibu ambayo ameyafanya. Imagine ungekuwa na kansa leo, ukaanza kuomba Mungu, Baba naomba uniponye, Baba naomba uniponye, ukakoti maandiko, koti maandiko, alafu ikatokea Mungu ameshuka akakuponya kwa sababu umeomba. How does it sound? Glorious. Sinaleta utukufu kwa Mungu, eh? Kwa Mungu atukuzwe kupitia maisha yako. Lakini what if you don't pray? You will die. You will die. Sababu ya pili ya kwa nini tunaomba, kuomba kunampa Mungu ruhusa au license au leseni au uhalali wa kuja kutenda jambo kwenye maisha yako. Kuomba kunampa Mungu uhalali wa kuingia kwenye maisha yako na kuanza kuoperate kwenye maisha yako. Utaandika hiyo Filipi 4:6. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba na kusali pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane. Let your request be known unto God. Haja zenu zijulikane na Mungu. Kuna watu wanafikiria kwamba ukiishiwa hela Bwana ukaamua usiombe, Mungu atajiongeza. Au Mungu anakuona. Ni kweli Mungu anakuona kweli kabisa. Mungu anakuona. Lakini never ever expect Mungu atakuja kuingilia kati kama hujaomba, kwa sababu hujampa uhalali wa kuja kutenda kwenye maisha yako. Unaweza kuwa unahangaika tangu umefika, unahangaika na magonjwa, unahangaika unasoma uelewi, ama mambo yanakutesa, afya yako hauelewi, uchumi wako haueleweki, yani hivyo una hamu ya ibada, yani hujielewelewi, kuna vifungo vinakutesa, vinakunyanyasa. Na Mungu anioni hivi, Mungu jamani, mimi anioni, nisikilize. Mungu anasikia kilio cha watakatifu, huwa anasikia kilio cha watoto wake, lakini huwa hajibu kilio. He hears cry but he answer prayer. Hiyo ndo shida. Anasikia ukiwa unalialia, ukiwa unalalamika kwa watu, lakini yeye huwa hajibu vilio na malalamiko. Huwa anajibu nini?
Chukua tu neno kaombe, kwa sababu kuomba kunampa Mungu uhalali wa kuingilia kati kwenye hatua, kwenye nini, kwenye hali yako. And what can you pray for? Ni kitu gani ambacho unaweza ukakiombea kwenye maisha yako? Umwambia ombeni lolote. Ask anything. Ask anything in my name and it shall be granted unto you. Yaani umepewa nafasi ya kuomba lolote, mtu wa Mungu. Nikuulize, ukienda kuomba kwa Mungu unaombaga nini? Eti kwa mfano, wewe ukienda kuomba kwa Mungu unaombaga nini? Kwa mfano tu mimi hapa niseme mimi. Yaani wewe sasa hapo ukienda kuomba kwa Mungu unaenda kuomba nini? Mungu amekupa option ya kuomba neno lolote. Sio maneno baadhi, sio mambo baadhi. Neno lolote, jambo lolote kwa jina la Yesu unalipokea. If you don't have money, you can go and ask God, I need money. Yaani uko serious. Kuna watu inawezekana, kuna watu kule nje ambao hawaelewi, uelewa wao wa kiroho ni mdogo, ni mchanga. Wanasema Wakristo hawatafuti hela, wanaomba tu. Sio tu kwamba, yani sikilize. Unaweza ukaomba chochote na Mungu akakupa. Unaweza ukaomba pesa, Mungu akakupa pesa. Ukiona unahitaji gari leo, mwambie Baba, nahitaji gari kabla mwaka huu haujaisha. Anything that you need you can ask for God and God will grant you if you can ask and believe. Usisite kuomba, omba na uamini. Marko 11:23-24 anasema kwamba yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba amekuwa ya kwenu nanyi mnapokea. Unaruhusiwa kuomba lolote, mtu wa Mungu. Unaruhusiwa kumwomba Mungu, Mungu naomba unipe mchas. Naomba unipe hii Mbeya. Nataka nikimbize hii Mbeya. Naomba unipe Tanzania. Naomba unipe kizazi changu, nipe Afrika, nipe dunia. Kwa kizazi changu nataka ukitaja watu watatu ambao wamewahi kuishi kwa kizazi, jina langu liwe linaonekana, linasoma pale juu. You are allowed to pray for that. Lakini sasa your determination is very low. Unaomba kusawa sana mahitaji yako ya leo tu. Tena hasa ukiwa na njaa umeishiwa hela. Ndio unasahau kabisa nini ambacho unatakiwa uombe. Unaanza kudina na present situation. Baba naomba leo nisaidie, wewe unaona sina hela, mimi si nitafika mbali, si shule nitamalizaga kweli. Si nitakuja kuwa tajiri. Ni kawaida, hata tajiri na matajiri tunaoona walianzia chini. You never remain that way. Kuomba kwa habari ya mambo ambayo unataka kuyaona kesho. Na nielewa mtu wa Mungu. Shetani akiona anajua huyu jamaa anajielewa sana huyu. Anajielewa sana. Unanielewa? Kwa hiyo unaruhusiwa kuomba neno lote. Na unapoomba Mungu anapata uhalali wa kuingia kwenye maisha yako na kuanza kutenda kazi. Ukiona masomo yanakusumbua, nenda mbele za mwambie Mungu, naomba uingilie kati. Nipe hekima, nipe ufahamu. Umesema kwamba utanipa akili kuliko wakufunzi wangu wote. Utanipa akili, utanifanya nitakuwa kichwa wala sitakuwa. Mungu naomba unifanye kuwa kichwa. Naomba unipe akili ambayo inapita wakufunzi wote. Nenda ukaombe mbele za Mungu. Ukiona uchumi wako haueleweki, leo umekula, kesho hauli, kesho una hela, kesho hauna hela, hauna hela kununua hata nguo ya special moja. Yaani ni mitumba 500 500, 2000 500. Hayo sio, hayatakiwi kuwa maisha yako, hayatakiwi kuwa maisha ya mtoto wa mfalme. Au hujui kama ni mtoto wa mfalme. Ninyi ni kuhani wa kifalme. Taifa takatifu, si ndio? Watu wa milki ya Mungu. Hivi inawezekana Ikulu kweli kwa tuvalia mitumba ya 200 200? And how comfortable are you kutuvalia mitumba ya 200? Sisemi kwa sababu nimevaa suti. Nataka tu nikuamshe kwamba hayo maisha ambayo unaishi kuna maisha bora zaidi ya hapo, na ukitaka kuyabadilisha maisha yako unabadilisha kwa njia ya maombi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yabesi kwenye maandiko. Habari yake utaikuta kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Yabesi maana yake ni uchungu au huzuni. Maisha yake yalikuwa hayaeleweki kabisa. Alikuwa ni mtu wa kukataliwa, alikuwa ni mtu wa kushindwa, alikuwa ni mtu wa aibu. Lakini kuna siri moja alikuwa anajua kwamba mimi naweza nikabadilisha mambo yangu, sio kwa kuwa na degree 3, sio kwa kuwa na PhD, sio kwa kuwa na masters, sio kwa kuwa na connection. Ninaweza nikabadilisha maisha yangu kwa kukaa kwenye magoti na kuomba. Kwa alipoona vile maandiko ananiambia kwenye mstari wa 10 kwamba naye Yabesi akamlingana Mungu wake, akaenda mbele za Mungu kuomba. Mungu ambadilishe maisha, na Mungu alimbadilishia maisha sawa sawa na alivyoomba. Not praying is too dangerous, but you cannot afford the effect of not praying. Better you pray. Kutokuomba kuna gharimu. Gharama za kutokuomba ni kubwa kuliko gharama za kuomba. So it's better you pray, you learn how to pray. You cannot afford the cost of not praying in your life. Na nielewa mtu wa Mungu. Even if you have money in your pocket, Una GPA 4.5, mambo yanaenda vizuri. Can I tell you something? Pray. Unapoona mambo yanaenda vizuri, pray. Unapoona mambo hayaendi vizuri, pray. Unapoona mambo yanaenda tu kawaida, pray. Never cease to pray. Kwa sababu maombi yanakutoa kwenye majaribu na maombi yanakuepusha na majaribu. Hizo ni sababu tatu na ya nne za kwa nini tunaomba. Tunaomba kwa sababu maombi huwa yanazuia majaribu yasije kwenye maisha yetu na yanatutoa kwenye majaribu. Nisikilize, kila ushuhuda ambao umewahi kuwa nao kwenye maisha yako haukupaswa kuwa ushuhuda, au wakati shetani anauleta huo ushuhuda ambao unauita ni ushuhuda, hakuleta kwa lengo la kwamba uvuke ili uje ushuhudie. Alileta kama kaburi, alikuwa amelenga kukuangamiza na kukupoteza kabisa. Hiyo ni kwenye elimu, hiyo ni kwenye eneo lote, alikuwa amelenga kukupoteza kabisa. Sio, nielewa? So every time you call a testimony, you have a testimony because God helped you, because God showed up his hand akakuokoa. Lakini kama Mungu asingeonyesha mkono wake, huo ushuhuda ulikuwa umelenga ukuangamize. Mwizi haji ila auwe na kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. You cannot afford the cost of not praying. Aha. Sijastick sana sehemu moja kwa sababu najua siku 3 ni chache. At least ningekuwa nazungumza maombi ningeongea kuhusu maombi peke yake, sawa? Lakini I know 3 days are very few. Na ilikuwa ni lazima niongee vitu ambavyo nimepanga kuviongea leo. Mtu wa Mungu unanielewa? Mtu wa Mungu unanielewa? Mtu wa Mungu unanielewa? Yesu alipopanda siku moja na wanafunzi kwenda kuomba kwenye mlima wa Mizeituni ambao alfajiri yake ndio siku ambayo Yesu alikuwa anaelekea kusulubiwa. Alipopanda nao Petro, Yohana, Yakobo, akawaacha umbali wa kutupa jiwe, akaenda akapiga magoti, akamwomba Mungu, akaomba, akaomba, akaomba. Aliporudi baada ya masaa kadhaa akakuta wamelala kwa kina Petro, "Mlishindwa kukesha nami ngali sali moja?" Akamwambia, "Ombeni msije mkaingia majaribuni." Akarudi akaomba tena, akapiga magoti akaomba masaa kadhaa, akarudi tena akamwambia, "Ah, bado machoni mazito, mmeshindwa kukesha angalau lisali moja, kesheni msije mkaingia." Aliambia ombeni, kesheni, alafu akamwambia tena ombeni msije mkaingia majaribuni, mara tatu. Na unajua kitokea nini? Walikuwa juu nini kinafuata, na kweli ilipokuja kukamatwa, wanafunzi wote wakamkana Yesu wote wote. Kwa sababu gani? Hawakuwa na stamina ya maombi. You cannot be a witness if you cannot pray. Hauwezi kuwa shahidi wa Mungu kama huwezi kuomba. Tukuchukua tukupeleka pale Mathayo ukashuhudia ukapiga injili, unaweza? It's not an easy task. Inahitaji stamina, inahitaji uwe na nguvu ya kuwa shahidi ndani yako ndio utaweza. Jamani, uongo kweli? Nimalizie hivi. Learn to personalize your life.